Mazuri. Haleluya. Kwa sababu ya kufufuka kwa Bwana Yesu, si kwa sababu nyingine yoyote. Kufufuka kwa Bwana Yesu kumefanya waliokuwa wenye dhambi wakasamehewa, waliokuwa wanyonge wakahesabiwa kuwa watu wenye nguvu kwa sababu ya haleluya. Tuko pamoja. Wangapi wanasikia joto la ufufuo? Hilo linaitwa joto la ufufuo. Tuko pamoja? Kuna joto la ufufuo linaingia kwenye mifupa, mishipa, nyama, mafuta, damu. Linaitwa joto la ufufuo. Haleluya. Hata kama ulikuwa utoki jasho, sasa utatoka. Sasa linaitwa joto la ufufuo, linachemsha kila mahali. Tuko pamoja? Linafanya kukuchemsha uende mbele kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka kuendelea mbele? Hey, uwe na makusudio ya kuendelea mbele na utaendelea mbele kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaingia kwenye ujumbe mfupi alafu tumalize. Tuende zetu kwenye sherehe zetu. Si kila mmoja ana sherehe zake. Hapa tulikuwa tunafanya sasa zamu ya kanisa, sasa kuna zamu yako unakokwenda, lakini usifanye mabaya. Sawa? Usipoteze hili joto la ufufuo, sababu hili ndilo polepole litasababisha mambo yatokee. Amen. Mawe yote yaliyokuwa yamewekwa kwenye kaburi lako yataondoka kwa joto hili, kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Yataondoka. Waliokuwa wadhani wataona kwa macho, kwa sababu ya ufufuo na nguvu yake. Haleluya! Hiyo ni nguvu automatic from heaven. Tuko pamoja? Sema swala ya midadi ya Mmanda. Hiyo ni nguvu itokayo juu. Tuko pamoja? Nguvu itokayo juu inaposhuka, hata waliokuwa wakichunga wakawa kama wafu. Kama unachunga jamaa sitokee, utakuwa kama mfu, sawa? Tuko pamoja? Haleluya. Mimi nina imani kubwa sana, sina shaka hata dogo. Haleluya, haleluya. Okay, sasa tuendelee na ujumbe ambao Mungu amenipa. Nenda mbele kwa jina la Bwana Yesu. Uko pamoja na mimi? Twende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sasa naomba sasa, Yesu amekwisha kufufuka. Kuna kitu ambacho Mungu anataka uwe, sawa? Tuko pamoja? Unatakiwa sasa uwe shahidi wa Kristo. Haleluya. Unatakiwa sasa uwe shahidi. Shahidi ni mtu aliyeona Bwana. Sio shahidi wa uongo. Sawa? Kama kuna kitu umeona, sasa uwe shahidi. Tuko pamoja? Uwe shahidi. Kwa sababu umechaguliwa Bwana. Umechaguliwa Bwana. Nitakufundisha kidogo kwa haraka haraka kisomi, kwa sababu mimi ni msomi wa hatari sana. Digrii zangu ni za hapa duniani na za mbinguni. Haleluya. Usifanye kushangaa shangaa, hiyo ni kweli hiyo. Haleluya. Nilikutana na mapolisi jana. Wakanisalimia, wakaniambia mzee pole sana bwana. Walikuandikiaje hii barua? Nikamwambia sasa si wakorofi wenzenu tu ndio wameniandikia. Akasema ni kweli bwana. Mtu kama wewe anakuandikia hii barua, yafanya. Nikamwambia yeye ni wakorofi wenzenu. Lakini hakuniambia kitu. Tuko pamoja? Hakuniambia kitu, lakini walishangaa tu nimeandikiwaje ile barua bwana mzee. Maana mzee ikaja, ile barua umeandikiwaje wewe mzee? Hawakuangalia hata kitu kingine kwenye gari. Hata kama sina chochote hawakuniangalia tena. Eti wananisikitikia kwa nini mapolisi wakanipiga faini ya kutokuwa na kakaratasi kadogo. Tuko pamoja eh? Haleluya. Wengine wakinisimamisha siku zingine wananisalimia, shikamoo mzee. Sema ninyi wadau ndio mnaweka tinted bwana. Wananiita mdau.
Haleluya! Tuko pamoja. Unatakiwa na wewe mdau wa mambo ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mashahidi ni wale ambao wameshuhudia Bwana. Hata kama ulikuwa unaumwa kichwa, nguvu ya ufufuo imepita, ukaona umepona, sasa uwe shahidi Bwana. Hata kama hujaona sana, nimeshakwambia kwamba wewe umekwisha kuchaguliwa. Nimekwambia? Tuko pamoja? Umekwisha kuchaguliwa alafu ukakalishwa. Umekwisha kuchaguliwa ukakalishwa mkono wa kuume pamoja na Yesu Kristo. Sawa? Tuko pamoja? Umekwisha kuchaguliwa. Kwa hiyo ushahidi ni lazima. Tuko pamoja? Sasa utashangaza sana kama wewe hutakuwa shahidi wa maisha yako wewe mwenyewe kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Lazima uwe shahidi. Okay, tusome kidogo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32 nasema. Soma kwa haraka kidogo alafu tuendelee. Mstari tu wa 32 peke yake.
Yesu huyo Mungu aliyemfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa usifanye kuringaringa tu kwa sababu umeona miujiza bwana. Sawa? Tuko pamoja? Kwa sababu umeona miujiza, ulikuwa uzai ukazaa. Sasa unaringaringa tu. Mimi na mimi na mtoto. Ah, sio hiyo. Ngoja kwanza. Yesu huyo ambao walimuua wa jamaa, Mungu alimfufua na sisi tuko hapa mashahidi wake. Haleluya! Kama umeona matendo ya Mungu, lazima usimame kuwa shahidi wa Mungu hapa. Mnapokaa kimya mimi siwaelewi. Siwaelewi, mimi nifunge tu ibada muende nyumbani. Kwa sababu mnawaza ugali. Kama ni ugali si mmeula. Sasa ugali, kwani kuna ugali sura nyingine? Ni huo huo. Kila nyumbani kwako, kila kanisani, kila dukani, ni huo huo. Haleluya. Sasa ninaposema alafu naona watu wananishangaa. Sasa sielewi ni kwamba hawaelewi au ndio sana, yani ndio wako makini. Wengine wanalala wanasema wako makini. Sasa makini gani huko? Uko makini. Eti ndio kabisa anafanya kuona maono. Unaona maono hii injili yako. Yeah. Mna mambo hii. Haleluya. Haleluya. Hey, tunatakiwa tusapotiane. Nikisema haleluya sio kwamba huijui, sema nawe haleluya. Ili ufanane na Bwana Yesu, sema haleluya. Hey, watu hawajui malugha nyingine. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hey, mashahidi waliopona vichwa, mashahidi. Waliozaa watoto wa muujiza, mashahidi. Waliopata pesa za muujiza, mashahidi. Waliopata mavazi ya muujiza, mashahidi. Waliooa kwa muujiza, mashahidi. Hawa ni mashahidi wa Bwana Yesu, hawa ni mashahidi. Hata nikijiwa hapa na polisi sifungwi kwa sababu hao wote mashahidi. Haleluya. Unafanya nini hapa? Watakujibu hawa kwanza. Hawanilengi mimi, watakujibu kwanza, kuanzia yule wa kwanza kule kule mbele kule. Atakukuta kwanza chini. Kuna wengine tulikuwa na mkutano hapo, wakatokea ya mawaziri. Kwa sababu wako kwenye ngoma kubwa hapo. Wakatokea haraka haraka eti wanataka kuja kuzima injili. Mzee akawatoa pembeni, shahidi wangu. Shahidi wa watoto wa Kristo, akamtoa pembeni. Akamtoa pembeni. Mzee anagombana kabisa. Hapa hatutaki maspika, tumefiwa. Akasema ngoja kwanza, njoo njoo pembeni. Shahidi akaanza kumpasha habari. Akamwambia, ngoja kwanza bwana, usipige mgelegele, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Wewe mzee, hao wamekufa na hao wengine nao wanangoja kufa. Wanahitaji injili iliyo hai ili wapate kuokoka, kwa sababu haleluya, mashahidi wako hapa Bwana. Kama unakaa na wewe sio shahidi, saliti Yesu wewe. Kwa nini unapokea neema ya Mungu bure wewe? Si Biblia inasema msipokee neema ya Mungu bure. Simama uwe shahidi wa Kristo wewe. Utadaiwa wewe. Uko kazini kwako sio shahidi, nyumbani kwako sio shahidi, uko mtaani sio shahidi, kanisani sio shahidi. Unangoja kwenda kuwa shahidi wapi? Jana mko humu na kwa sababu hamna ushahidi. Mungu aongeze muujiza hata mwingine. Muujiza atakao kuongezea ni maumivu ya tumbo. Atakuzawadia tu typhoid. Ndio zawadi unapewa. Chukua hiyo kwako hiyo. Sababu muongo. Haleluya. Haleluya. Lakini walioziona kazi za Bwana zikitendeka maishani mwao wanakuwa mashahidi, wanakuwa mashahidi. Waliotambua wanakuwa mashahidi, mashahidi. Wakiwa mitaani wako mashahidi, wakiwa sokoni wako mashahidi, wakiwa mitaani mashahidi. Huyo Yesu aliyefufuka, hey, sisi ndiyo mashahidi wake. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wamejua wao ni mashahidi? Acheni kunyoosha mkono hivi. Mnanyoosha mikono yenu kwa hivi kwa sababu gani? Kuonyesha wewe sio shahidi. Muongo hapa. Unangoja tu kufika hapa. Ukifika pale unafunga vioo, unaweka tinted kama zamani. Mtu asikuone. Ukifika tu hapa ndio uko sawa. Mimi ni shahidi wa Kristo. Tena shahidi wa kweli. Sina uongo hata wote. Mimi ni shahidi wa kweli. Nikitembea natembea ushahidi. Tuko pamoja? Ni shahidi. Nikicheka nacheka ushahidi. Wewe kama hutaki kutoa huo ushahidi ni shauri yako. Mimi nikicheka nacheka ushahidi. Hata kama sijui kucheka vizuri, kama nacheka kama nalia, hamna shida. Lakini ushahidi. Nacheka ushahidi. Hata kama meno yangu hayako sawa, nacheka ushahidi. Haleluya. Umeshaelewa wewe ni shahidi? Wangapi wameelewa? Tukisimama tukifunga kwa maombi mtaelewa ushahidi? Ngoja tuendelee kidogo kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Na kitu nataka kutoboa hapo unielewe vizuri. Sababu kuna wengine hapa ni intellectuals, wengine ni graduate, lakini mada tuko standard 7 pekee. Mtende mbele. Kuna walimu hapa ambao wanaweza kupeleka shule mpaka kieleweke. Na mimi nijue mambo. Haleluya. Soma 5:20. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Ndugu yangu, vipi mbona unashangaa?
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Sawa? Unaelewa? Tu wajumbe kwa ajili ya wajumbe. Unajua mjumbe maana yake nani?
Mjumbe ni balozi, sawa? Balozi si balozi wa nyumba kumi, japo wanamuita naye ni mjumbe wa nyumba kumi, sawa? Lakini si huyo nasema. Nasema balozi wa ufalme wa Mungu. Fanya sema mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu. Sawa, wewe ni balozi, lakini unawakilisha ubalozi wako sawa sawa? Sababu kinachotakiwa uwakilishe ubalozi wako sawa sawa. Tuko pamoja? Haleluya. Balozi uwakilishe. Kwa kawaida katika serikali, nazungumza juu ya government. Haleluya. Katika serikali, kwa wataalamu wako hapa watanifundisha. Sasa mwambia mimi sijaenda sana shule, kwa hiyo watanifundisha, japo nitawafundisha mimi. Amen. Nimepewa kuwafundisha wasomi, hata kama ni magraduate na wafundisha hivyo hivyo tu mpaka kieleweke. Haleluya. Haleluya. Mabalozi katika serikali. Tunataka kutoa mfano wa serikali. Tuseme labda ni serikali ya Tanzania. Haleluya. Balozi huwa yeye hapigiwi kura na wananchi. Tuko pamoja? Ndio maana hujaona tukifanya kura za mabalozi walio katika nchi zote ambazo tuna mahusiano nazo. Sawa? Tuko pamoja? Hey, yani hakuna balozi ambaye anachaguliwa na wananchi. Rais mwenyewe anaweza akachaguliwa na wananchi. Sawa? Kwa hiyo kwa habari ya balozi ni swala tu la kuteuliwa, lakini si kuchaguliwa na wananchi. Sawa? Kwa hiyo anakuwa appointed by the high rank of the nation. Wazungu mpo? Tuko pamoja? Wanaanza kushangaa, wamesoma lakini nawatoa noko. Amewatoa noko. Na mimi sasa niseme sawa, lakini ya mbinguni, sawa? Tuko pamoja. Hey! Ndio wanataka tena niwatafsirie kwa sababu wengine wametoka vumbi. Hamna. Hata wengine ni graduate hapa lakini wametoka vumbi. Mabalozi huteuliwa na cheo cha juu zaidi serikalini, sawa? Ndio wanaowateua, tunasema kuteua, wanafanya kuchaguliwa. Kwa hiyo mwenye cheo cha juu zaidi bila shaka ni rais wa nchi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa na huyu mzee hapa sasa hivi, anaweza akaondoka hapa na tusimuone, kumbe yuko Amerika. Kwa amekuwa appointed by the high rank of this nation. Hallelujah. Hallelujah. Hey, amechaguliwa na kiongozi wa taifa. Kwa hiyo ubalozi unaonenwa hapa ni neno la kuteuliwa. Haleluya. Ujumbe unaonenwa hapa au ubalozi unaonenwa hapa katika Mungu ni neno la kuteuliwa, kwamba wewe na mimi tumechaguliwa kuwa mabalozi wa ufalme wa Mungu, kana kwamba Mungu anatumia vinywa vyetu, Mungu ametumia maisha yetu, Mungu anatutumia sisi ili kuujulisha ulimwengu habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo balozi akisha kuwa appointed, yani akishachaguliwa, akishateuliwa, yani cheo chake kinakuwa saa ile ile, saa ile ile ametajwa. Yani kama Mmanda nitatajwa sasa hivi, Mmanda atakuwa balozi pale katika jiji la London. Tuko pamoja? Saa hiyo hiyo nilipotajwa na iko kicho cheo cha juu, mamlaka hiyo inakuwa juu yangu. Tuko pamoja? Na mtu aliyeteuliwa, huyo mtu aliyeteuliwa mambo yake sasa Yanakuwa yanashughulikiwa na government. Tuko pamoja? Watoto wake watashughulikiwa na government, nyumba yake itashughulikiwa na government, familia yake itashughulikiwa na government, mambo yote. Kitu ambacho kitaendelea, labda tutakwenda kwa yule PS. Baada ya huyu jamaa kuwa appointed PS, yani permanent secretary wa government, sawa? Tuko pamoja? Yaani katibu mkuu wa serikali ndiye ambaye anainua simu hapo hapo. Si nimekuwa appointed tayari? Yaani huyo rais akisha ni appoint kwamba mimi natakiwa niwe balozi wa kule Amerika, tayari ripoti zinapelekwa kwa permanent secretary. Tuko pamoja? Zikishapelekwa kwake, anainua simu. Hello? When so and so uko ule Matejo? Hey, umekuwa appointed by the government kuwakilisha serikali ya Ulaya, kuwakilisha Tanzania katika serikali ya Ulaya. Haleluya! Au serikali ya UN, United Kingdom. Sawa? Haleluya! Tuko pamoja? Halafu anaambiwa haya, ujiandae, tiketi yako itakuwa tayari tarehe fulani, saa fulani uwe tayari, flight namba fulani ndio utakayopanda kwa ajili ya kwenda huko. Tuko pamoja? Nisikilize kwa makini, usinione mimi mjinga. Tuko pamoja? Ni mambo nayajua sawa sawa. Haya mambo naomba unisikilize kwa makini. Niko na habari za ufalme wa Mungu, sawa? Haleluya. Sasa masuala ya mke wake nimekwambia yanashughulikiwa. Masuala ya watoto wake yanashughulikiwa. Kama ni kodi ya nyumba inashughulikiwa. Kama ni elimu ya watoto inashughulikiwa. Yaani kitu atakachotakiwa ni kutafuta begi lake na pasipoti yake. Vitu vingine visivyo tayari vitakuwa vimewekwa tayari uwanja wa ndege, yeye awe tu tayari kwa ajili ya safari. Tuko pamoja? Sasa basi, ngoja kidogo, sababu kuna kitu nataka kukuelimisha. Kwa sababu Biblia inasema sisi ni wajumbe, sawa? Kwa pamoja eh? Sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo. Yaani mabalozi kwa ajili ya Kristo. Sasa basi, ndege itaandaliwa, huyu jamaa atasafiri, hata waza tena habari za nyumba yake. Tuko pamoja? Hawazi tena habari za maisha. Maisha haya Mungu anashughulika. Serikali inashughulika. Pole. Haleluya. Mimi nimezoea Mungu ndio anaanza kukuambia, lakini kwa habari ya maisha ya huyo balozi aliyekuwa appointed by the government, serikali ndio itakuwa inashughulika na maisha yake. Tuko pamoja? Na kwa sababu serikali itakuwa inashughulika na maisha yake, basi yeye hana sababu ya kuwaza juu ya mambo yake. Anatakiwa sasa awaze kwa ajili ya lile ambalo ameagizwa kufanya. Sawa? Akifika katika ile nchi ya Ulaya, kama Ulaya au kama Amerika ndiko alikotumwa, akifika Amerika anapokelewa na watu wa serikali ya Amerika. Alafu anaongozwa mpaka sehemu inayoitwa Tanzania kule Amerika. Tuko pamoja? Anaongozwa mpaka sehemu inayoitwa Tanzania. Panaitwa ubalozini, sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani pale mambo yote ni ya Kitanzania ndio yanayofanyika pale. Sawa? Masekretari ni wa Kitanzania, chakula kinachopikwa ni cha Kitanzania, mavazi yanayovaliwa ni ya Kitanzania, kila kitu cha Kitanzania. Kwa hiyo yuko pale akiwakilisha Tanzania. Kama ni Mganda atavaa yale magomes. Unajua bwana Peter, gomes za Uganda unazijua? Hawazijui. Kuna mavazi yanayovaliwa ya kufika mpaka chini na vyakula kule vya Kigandaganda. Kama ni Tanzania ni chakula kikuu kinachopikwa sana Tanzania, ndicho kinakuwa kinaandaliwa. Kule Uganda ni matoke. Lazima ukiingia katika hoteli zao katika hiyo nchi inayoitwa Uganda, hiyo iliyoko Amerika au UN, utakuta huko vyakula vya matoke. Sawa? Tunaendelea. Alafu kule balozi atembei tembei tu. Balozi ni mtu maalum.
Inatakiwa iwe ya Tanzania. Kwa hiyo haendi kule kuongea Kizungu, japo atakuwa anakijua lazima. Sawa? Haendi kule kuongea Kizungu, itabidi awe na lafidhi nzuri sana ya kutamka Kiswahili chake vizuri sana. Kwa hiyo watu wanaotaka kuja kujua, wazungu wanaotaka kuja kujua Kiswahili wataenda ubalozini, sababu huko ndiko kuna watu wanaojua kuzungumza Kiswahili cha Tanzania. Mbona mnalala? Amkeni, kumekucha. Usilale. Haleluya. Sasa balozi akitaka kutoka huwa na gari yake maalum. Sawa? Kwa pamoja? Balozi akitaka kutoka na gari yake maalum. Na gari ya balozi kawaida inakuwa na namba nyekundu. Haisimamishwi na askari. Inakuwa na kibendera cha Tanzania alafu na namba nyekundu. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo akifika kwenye feri ya yoyote hasimamishwi. Wakishaona ni balozi. Sababu utaweza kuleta kosa kubwa kumsimamisha balozi wa nchi, kwa sababu ni mtu mkubwa. Sawa? Tuko pamoja? Nimesema sisi ni mashahidi, na mashahidi maana yake ni mabalozi. Tuko pamoja? Tumekuja hapa au tumeitwa hapa kushuhudia au kusema habari za Mungu wetu, habari za kwetu kule mbinguni. Ndio maana usishangae tukikwambia habari za mbinguni kana kwamba jana tulikuwepo. Si tushangae shangae tafadhali. Mama shangae, si shangae shangae. Habari za mbinguni ni habari ambazo mimi kwangu ni za kawaida kabisa. Ndio za kwangu, sina zingine. Hata ukiniambia niseme mengine mimi sijui. Lakini habari za mbinguni ndizo nilizonazo hapa. Haleluya. Na hili eneo ndio eneo la ubalozini hapa. Tuko pamoja. Tuko hapa tukizisema habari za Mungu wetu. Kwa hiyo ikitokea kosa halafu labda askari wamsimamishe balozi, halafu wamhojihoji maswali, labda wakati mwingine wamshushe au wamwandikie karatasi kama Imani. Sasa hilo kesi linakuwa ni kesi la kimataifa, linakwenda kwenye mahakama ya kimataifa. Tuko pamoja? Wazungu wanasema an international incident. Tuko pamoja? Yaani hilo ni jambo la kimataifa, kugusa balozi wa nchi. Tuko pamoja? Mimi naomba sana usifikiri umechaguliwa kwa uchaguzi wa hivi hivi ovyo ovyo tu, unakaa kidandara dandara tu. Mtu aliyechaguliwa na kuketishwa, mtu uliyechaguliwa alafu ukae kae tu, uwe kama kinyonga kinyonga. Unajua kinyonga hufanana na mahali alipo. Akiingia kwenye mkaa imekuwa mkaa, kwenye majani imekuwa majani, kwenye nguo anakuwa nguo. Tuko pamoja? Lakini sisi sivyo. Sisi tunaiwakilisha serikali ya mbinguni. Haleluya. Tunaiwakilisha serikali ya mbinguni hapa duniani hapa. Umechaguliwa kuwakilisha serikali ya mbinguni. Ni lazima ubadilike, lazima, lazima. Lazima ubadilike. Kama hutaki kubadilika, serikali ya mbinguni haitakukubali. Balozi gani wa kula kwa mama ntilie? Ukute na wewe umekaa huko kwenye vibanda.
Mataifa. Kwa sababu linaitwa kosa la kimataifa. Tuko pamoja? Litaitwa kosa la kimataifa. Mimi naomba unisikilize kwa makini. Najijua kwa sababu mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Haijalishi utaelewa, hutaki kuelewa, lakini naomba leo upate kuelewa kwa sababu nimetumwa kukujulisha ya kwamba wewe ni mwakilishi wa serikali ya mbinguni hapa. Tuko pamoja? Mwakilishi wa serikali ya mbinguni anatakiwa tena kuwa na tabia tofauti, misemo tofauti. Unasema misemo ya nchi yako, unavaa mavazi ya nchi yako, unatembea mienendo ya nchi yako, unakaa mkao wa nchi yako. Haleluya! Alafu ukitoka una nembo ya damu ya Yesu. Hey! Hakuna kusimamishwa simamishwa humu. Mbona wengine mnasimamishwa tu kupigwa pigwa humu na humu? Kusimamishwa simamishwa. Kwani balozi namna gani? Hata balozi alisimamishwa. Hatuko pamoja? Gari la balozi alisimamishwi. Akitoka anaenda kule anakotakiwa kwenda. Akirudi si masuala ya malanja kule sio. Sawa? Kwa pamoja ushike njia moja ambayo unaendea na urudi kule unakokwenda. Haleluya. Tuko pamoja. Lazima tabia zibadilike, mwenendo ubadilike, kwa sababu umechaguliwa na serikali ya mbinguni. Tuko pamoja. Umechaguliwa na serikali ya mbinguni. Mtu aliyechaguliwa na serikali ya mbinguni lazima kitu cha kwanza abadilike. Hata mavazi yako si ya kawaida. Sawa? Sivai tu kwa sababu watu wanavaa, no. Wala sivai kwa sababu ya kupendezesha watu. Navaa kwa sababu ya serikali ya mbinguni. Tuko pamoja? Hey, na BM kule kwetu, haleluya. Kule kwetu wanavaa mavazi ya heshima. Hayo ndio ninayojua kuvaa kule kwetu, haleluya. Tuko pamoja? Siwezi kuiga vitu vilivyoko humu kwa sababu mimi sio huku. Sawa? Wanavaa vipi huko? Mimi sivai kama wao. Haleluya. Lazima ujijue. Akivaa magunia na wewe unalo. Kama dada mmoja nilimuuliza, siku ya magunia na wewe ulivaa? Akaniambia eh. Akaniambia nilivaa mpaka nikapita nalo huku mpaka nikafika nyumbani. Nikamwambia pole pole pole. Sasa nisipokuambia pole nifanyeje? Watu wakivaa magunia na wewe unalo. Wewe ni balozi kweli wa hii nchi. Kule kwenu uliona wakivaa magunia? Hii siasa imetoka wapi? Kama ni dhambi, sisi tunaungama dhambi, ndio tabia ya kwetu. Sawa? Haleluya. Dhambi ni marufuku, ndio tabia ya kwetu. Mke wa mtu ni marufuku, ndio tabia ya kwetu. Mume wa mtu ni marufuku, ndio tabia ya kwetu. Hizo ni sera za kwetu. Tunapozisema tunasema vile ambavyo kwetu kuna ruhusu kusema. Haleluya. Sasa utashangaza sana ndugu, kama mwendo wako ni mwingine, kama tabia yako ni nyingine, kama misemo yako ni mingine. Kama hutaki kujifunza lugha za Mungu, ndipo useme lugha za Mungu. Wewe uko na lugha za mataifa, watu wa bangi mpaka leo. Mienendo ya mataifa mpaka leo. Maisha ya mataifa mpaka leo. Utashangaza sana serikali ya mbinguni haikuelewi. Kwa pamoja, haikuelewi. Kwa sababu ni balozi. Balozi ni mtu mkubwa sana. Nimekuambia tena, cheo hiki kinatokana na kuchaguliwa tu na serikali kubwa. Tuko pamoja? Unachaguliwa na serikali kubwa. Ndio maana unakuwa very special person, VIP. Hata kwenye ndege unawekwa kwenye sehemu ya VIP.
Usifikiri hiyo flight utaenda nayo. No, unapelekwa kwenye watu VIP. Najua ninyi hamjui mambo ya dunia, lakini watu waliosoma wanajua jua, waliosafiri safiri wanajua. Hata mzee anajua kuna mahali pa VIP, hata hajawahi kukaa. Hajawahi kukaa mahali pa VIP kwa sababu hajawa VIP bado. Tuko pamoja? Lakini kwa Yesu mzee umekalishwa kwenye VIP. VIP maana ni very important person. Walimu wananishangaa sana. Standard 7 huyu anagonga kizungu. Yes. Yes. Mambo ya kimbinguni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama hujasoma, pokea elimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama hujasoma na unataka kupokea elimu, pokea elimu kwa jina la Yesu. Ili na wewe ujisikie kama watu waliosoma, kwa sababu wewe ni ambassador. Hey. Haleluya. Wewe ni Christ ambassador. Usije ukafikiri ni ile kwaya, sisemi hiyo. Wewe ni Christ ambassador. Wewe ni mjumbe wa Kristo. Kwa hiyo usinishangae usiponiona mtaani, usishangae. Kule kwetu hatuendi mtaani. Huyu mzee ana maringo sana. Niache kuringa na wakati nimekuwa appointed by the high rank. Mtu uwe appointed by the high rank of the nation, alafu usiwe mtu ambaye unajisikia sikia. Hey, jisikie sikie. Haleluya. Unatakiwa kujisikia sikia. Mtu upewe cheo alafu usijisikie sikie kivipi? Kwa pamoja. Hizi ni sera za mbinguni nazungumza jamani, eh? Mambo ya mbinguni watu wajitambue tu kwamba wewe umeitwa na Mungu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo umeagizwa na Mungu kuwepo hapa duniani kwa ajili ya kusimamia utakatifu. Utakatifu ni sera za kwetu. Haleluya. Kama kuna lugha za kwetu, basi utakatifu namba moja. Eh? Haleluya. Kumwimbia Mungu na kuchezea Mungu ni sera za kwetu. Kwa hiyo usitushangae ukiona tunazunguka hivi, tunazunguka hivi, maana yake ni sera za huko. Sababu watu wanashangaa shangaa sana. Wanatuita vierere. Hawa vierere wa hapa ndio. Sisi vierere. Sera za kwetu. Sera za kwetu. Ukiona tunarukaruka ni sera za kwetu hizo. Ndio mambo ya kwetu. Hizo ni sera za kwetu, na hiyo miziki ni ya kwetu. Usiku na mchana tutakuwa tunaenda hivi. Hizo ni sera za huko juu huko tunakowakilisha. Kwa hiyo usishangae, usishangae. Ni mambo ya kwetu hayo. Kule hakuna vijana, hakuna wazee, hakuna wamama, hakuna wenye cheo, wote ni mbele kwa mbele tu namna hii. Hizo ni sera za kwetu. Hayo ni ya kwetu jamani. Usiseme nani ametufundisha? Serikali ya kwetu ndio imetufundisha. Huyu anasema Mmanda hataweza. Sitaweza, wewe unafikiri mimi naigiza? Siigizi bwana, ni automatically from heaven. Wewe Ndiko nilikotoka. Kule kwetu ni nchi ya kale, nimeiacha. Habari ya Folau, habari ya Folau, hiyo kitu nimeacha. Nimeacha hiyo. Asema huyu mzee anaringa sana. Nimechaguliwa na serikali ya mbinguni jamani. Siringi. Acheni kunisumbua jamani. Siringi. Ni serikali ya mbinguni imenibadilisha. Anajidai sio Mchaga. Mimi sio Mchaga nini? Hata kwangu wamenisahau kitambo kama jamaa aliyekufaga. Kwa sababu hata kama wangeniweka kwenye listi yao, sasa wanipate wapi? Na mimi niko ubalozini. Ubalozini siondoki, ni mpaka niambiwe. Na nikiondoka nimefunga tinteni na alama nyekundu. Na kabendera kanapepea namna hii. Hakuna kusimamishwa na majini, hakuna kusimamishwa na wachawi, hakuna kusimamishwa. Asimamishwe mtu hapa. Hizo ndio sera za kule kwetu jamani. Usishangae, usishangae. Ndio sera za kule kwetu. Usiku na mchana tutakuwa tunafanya tu hivi. Hivi. Huko ni usiku na mchana. Sera za kule kwetu. Hey. Nasema watu wanarukaruka kama wajinga. Sera za kwetu. Hawataongei tena mdada. Sera za kwetu. Sasa sera ni sera za kwetu. Haleluya. Hata nikiahirisha ibada alafu tupande tu hivi na kushuka, itashangaza sana. Sera za kwetu. Sababu tunaweza tukapanda hivi tu na kushuka, ikashangaza ulimwengu. Hatuna haja ya kuwafuata, wanatusikia tulivyo vierere wa mbinguni. Basi sisi ni mabalozi wa Kristo. Tuko pamoja jamani? Popote pale ulipo, naomba uwakilishe serikali ya mbinguni. Tuko pamoja? Unataka kupona, wakilisha serikali ya mbinguni. Unataka baraka, wakilisha serikali ya mbinguni. Unataka mema, wakilisha serikali ya mbinguni pale ulipo. Wacha kuwakilisha serikali zingine. Wakilisha tu serikali moja ya mbinguni. Kisha. Sawa? Tuko pamoja? Wakilisha serikali moja tu. Usiseme watakuelewaje? Wanielewa watakavyonielewa. Lakini mimi nimechaguliwa na serikali ya mbinguni. Sasa haidhuru utanielewaje, hayo ni mawazo yako. Haleluya. Hayo ni mawazo yako, tafadhali. Na siendi kwa mawazo yako, Sawa? Wala siulizi mawazo yako. Kwa sababu huu uchaguzi hauna kura bwana. Sawa? Nimekuja kuomba kura. Au wewe umeomba mtu kura? Basi ni uchaguzi wa Mungu. Kama ni uchaguzi wa Mungu, haya, simamia nafasi yako. Haleluya. Simama katika nafasi yako. Na tena usimame sawa sawa. Ujue serikali za huku nazo hazina amani na serikali ya mbinguni. Ndio lazima upate kuelewa. Mashindano kwa habari ya kukuondolea serikali ya mbinguni yako makubwa. Lakini wewe endelea tu. Ukitoka usisahau nembo. Usitoke na kila gari. Chukua gari maalum la ubalozini. Sawa? Kwa sababu lina alama nyekundu ya damu ya Yesu. Ukikata mitaa, kata na damu ya Yesu. Watu wakiangalia wanaona alama nyekundu ya damu ya Yesu. Tembea njia moja, wacha kwenda huku na huku. Tembea njia moja. Kope zako ziangalie mbele sawa sawa. Kwa sababu wengi mna macho mengi sana. Mara umeangalia huku, mara umeangalia huku. Na Biblia inasema macho yako yaangalie mbele sawa sawa. Sawa? Macho yako square. Kama una kipimo nenda kwa Yesu. Atakupa kobiro. Hakulengeshea macho. Usiangalie huku na huku. Straight away. Wewe shemu uenda wewe unaangalia huku na huku. Angalia hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwendo wako ubadilike, mambo yako yabadilike, ili uwe shahidi sawa sawa katika maisha yako. Haleluya. Kazi zetu tulizo nazo ni nyingi, zinahitaji support za watu wanaosimama. Sawa? Watu wanaosimama, watu watakaojua serikali ya kwetu barabara, ndio waweza kumtetea Yesu katika mitaa huko na huko, katika kazi zao waliko, wanaweza wakasimama wakatetea kweli kweli. Lakini popote unapokaa kama huna utetezi wa kumtetea Yesu, sasa wewe unafikiri yeye atakuteteaje? Kama wewe usimami kwa kumtetea Yesu, yeye atakuteteaje? Kama usimami katika zamu yako kama mtu uliyechaguliwa na ufalme wa Mungu, usimame, uwe na ushuhuda ulio kamili maishani, ulio thabiti. Sio watu walegevu walegevu. Ndio sitaki sana wanaonifuata wao walegevu walegevu. Wanatakiwa wawe na msimamo mmoja. Umeacha dhambi, umeamua kweli, mengine achana nayo, simama na Mungu wangu kwa jina la Bwana Yesu. Unifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa sababu sisimami kwa kuogopa wala kwa kutikisika. Ningekuwa mtu wa kutikisika, ungekuta nishawaacha kitabu. Lakini mimi sikuitwa kwa namna hiyo. Mimi sitikisiki. Wachawi wakasirike, nina nembo. Majini yakikasirika, nina nembo. Halafu bendera inapepea. Wakati nina drive lile gari langu la kiroho, bendera iko hivi. Halafu huko rangi nyekundu.
Kasirika, kasirika. Jamaa na maringo sana. Mna maringo, mtaacha maringo na mimi nimepewa cheo. Mtu umeolewa kwa mdosi usiwe na maringo. Na umeolewa na mdosi. Kilichopungukia nini? Ukitaka kiatu kizuri unacho. Ukitaka hereni ya dhahabu unayo. Ukitaka kula chapati unayo. Ukitaka kuku ya kurosti unayo. Kilichokupungukia nini? Alafu naambia nisiringe. Niacheni niringe na Yesu wangu, msinishike. Jamaa moja aliimba kwa kunishangaza. Eti anakushika. Nani anakushika? Si uringe tu na Yesu wangu. Acheni msinishike jamani. Nikisikiliza huyu jamaa nachoka. Eti acheni msinishike nicheze. Haleluya. Kama kuna watu wanakushika, waambie wakuache. Ili uringe na Yesu. Uringe na Yesu namna hii. Watu wakikushika, wewe ringa na Yesu. Asikushike mtu. Wewe ringa na Yesu. Haya, simameni, simameni turinge na Yesu. Ringa na Yesu kama unaye. Kama wewe ni balozi, ringa naye. Ringa na Yesu. Ringa na Yesu. Na bendera yako iwe juu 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 juu. Wacha uoga, wacha uoga. Ringa na Yesu. Kama una mama wazee wakae, lakini vijana waringe na Yesu. Hizi ndio sera za kule kwetu. Mabalozi wa Yesu wako wapi? Mabalozi wa Yesu wako wapi? Hapo wababa wazee wameanza kuchoka, wazee wameanza kuchoka, lakini vijana wanaenda mbele, wanaenda mbele kumchezea mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana ambaye tunamwakilisha leo amefufuka. Hata kama una chakula, wewe cheza tu, mfalme huyu atashughulika na mambo yako. Watu waliochaguliwa hawashughuliki sana na mambo yao, wanafanya kuiachia serikali ya juu. Hata kama mgonjwa, serikali ya juu inafanya shughuli. Wacha uoga wewe. Haleluya! Sasa unataka nini zaidi ya haya? Ukishajielewa ni mwenyeji wa serikali ya mbinguni, pokea miujiza kwa jina la Yesu. Kwa sababu miujiza ni mali ya watu waliochaguliwa wa ufalme wa Mungu. Unataka nini? Nyumba, pokea nyumba kwa jina la Yesu.
Rababa shanda la makando robosika. Rika bobo shiri bikanda la masia. Ora baba shiri bikanda la masia. Roka bobo shinda la makando robosa. Rika boria bakanda la masia. Ora baba shiri bikanda robosa. Kwa jina la Yesu, miujiza, miujiza, ishara zote ziende pamoja na wewe. Baba baba baba. Rika bobo shinda la makanda la masika. Roka bobo shiri bikanda la masia. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Bwana wangu. Asante mfalme wa wafalme. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wa uzima. Oh Bwana, asante. Oh, haleluya, haleluya. Saidieni watu wasipasuke vichwa. Hey, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Rakabobo shanda la makando robosa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miujiza na ishara na maajabu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uweza wa Mungu na nguvu zake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bobo shanda la makando robosa. Rika boria bakanda masia. Asante Bwana Mungu aliye hai. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa mkono wako Yesu. Asante kwa kuwazingira watoto wako Yesu. Asante kwa kuwazingira watoto wako Bwana. Baba, miujiza na ishara ni mali yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa hawa ni mashahidi wako Bwana, ni mashahidi wako Yesu, ni mashahidi wako Bwana wa Mungu, ni mashahidi wako Yesu. Rakabobo shanda la makandoromosa ora baba shiri bikandoromosika. Haleluya. Asante Bwana Mungu. Oh Yesu, asante. Oh Yesu, asante Bwana. Rika bobo shanda la makandoromosi. Ora baba shiri bikanda la masia. Ora bakunda la masia. Ori bikanda la masoka. Ye baba shiri bikanda la masia. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Oh Yesu, asante. Uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Baraka ni chakula cha watoto wa Mungu. Uzima ni chakula cha watoto wa Mungu. Ni watoto wa Mungu wanaotakiwa mambo yote mema kwa jina la Yesu Kristo yakamilishwe katika maisha yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Oh Yesu, asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you Father. Asante Bwana Yesu. Basi tunashukuru. Basi tunashukuru. Rudi pole pole. Usishangae. Usishangae. Baraka zote ni za watoto wa Mungu. Mema yote ni ya watoto wa Mungu. Wote ambao wamechaguliwa hawana haja kuwazawaza tena mambo yao. Una sababu ya kuwazawaza sana mpaka uingie kwenye shida. Mambo yako yanashughulikiwa na serikali ya mbinguni, wacha mchezo. Mambo ya maisha yako yanashughulikiwa na serikali ya mbinguni. Mambo ya ndoa yako yanashughulikiwa na serikali ya mbinguni. Mambo ya ujana wako yanashughulikiwa na serikali ya mbinguni. Kama taifa dogo kama Tanzania linaweza likashughulika na maisha ya mabalozi wake na wakuu wake tofauti tofauti, serikali ya mbinguni ni zaidi. Haleluya! Serikali ya mbinguni inashughulika Yangu umeshachaguliwa. Serikali ya mbinguni inaratibisha kila kitu chako. Serikali ya mbinguni inahusika na kila kitu. Haleluya. Kuna mambo ya shoti inahusika, kuna mambo ya shida inahusika, kuna mambo ya matatizo inahusika. Habari za watoto wa shule inahusika, habari za ndoa yako inahusika. Haleluya. Sishangae, serikali ya mbinguni inahusika. Tuko pamoja? Serikali ya mbinguni inahusika. Habari za mambo ya maisha yako, serikali ya mbinguni inahusika. Wewe mradi umeshakubali tu. Tuko pamoja? Umekubali? Umekubali serikali ya mbinguni? Haleluya. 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 Ni sera za kwetu. Tulikuwa tukizungumza habari za sera za kwetu. Au sishangae ukisikia watu wakizungumza kizungu, ni sera za kwetu. Haleluya. Tusimame ndugu zangu tupate kumaliza ibada yetu. Tunamaliza ibada yetu. Katiba. Kwa hiyo ahadi zote ni za wale ambao wamechaguliwa. Ahadi za baraka, za uzima na mema yote yaliyofunuliwa katika hii Biblia ni mali ya watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hivyo tufunge macho ili tupate kumaliza ibada yetu. Muulize mzee wetu Humphrey, tufungie mkutano wetu kwa maombi. Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tuseme nini mbele zako Baba wakati huu na saa hii tena, kwa jinsi ambavyo siku nzima umetuhudumia toka asubuhi, mchana, tumekula tumekunywa mbele zako Baba.
Haleluya. Asante
Hukutuhudumia kiroho tu, hata kimwili umetuhudumia. Tumekula, tumefurahi, tumesherekea siku ya ufufuko wako Bwana Yesu.
kweli Bwana Yesu.
Ninakushukuru tena Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo tena Baba umetupa tena neno lako la uzima kutoka kwa mtumishi wako. Baba, tukulipe nini, tuseme nini bali kushukuru Bwana. Jina lako litukuzwe, libarikiwe kwa yote yaliyofanyika mahali hapa Baba. Asante tena kwa neno hili ambalo mtumishi wako amelinena kwa mafunuo ya aina yake tena kuhusu habari ya ubalozi Bwana. Ametoa mifano mingi ya nchi hii na nchi za dunia hii kwa ajili ya yote Baba, ili tujue thamani ya maisha yetu kuwa mashahidi kila tunakokwenda Baba. Tusaidie Bwana Yesu juu ya neno hili. Ni wengi wako gizani, tunawapisha, tunawacheka, tunawabeza, lakini sisi ni mashahidi wa kuwakilisha ufalme wa Mungu katika dunia hii na katika maisha yao ili waokolewe Baba. Na wengine tutadaiwa damu zao mikononi mwetu, kwa kuwa Baba tumepokea vitu vya thamani tukakaa navyo tukaacha kuwagawia Bwana. Tusaidie basi Yesu Kristo, tangu sasa neno hili likawe uzima, likageuke kuwa roho na uhai katika maisha yetu, likalete mabadiliko. Neno hili likaponye, neno hili likaokoe, neno hili likazae matunda yaliyo hai katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapokaa na wagizani tukawamulikie wakaje nuruni, ili matendo yao Bwana yapate kutoweka. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tangu sasa kila mmoja wetu awe shahidi wa Yesu Kristo, kwa kuwa umefufuka Baba, umesema tuende kote tukawafanye wote kuwa wanafunzi kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, tusaidie wamama wale, wa baba na vijana, kila wanapokwenda wawe mashahidi wa Yesu Kristo. Maana tukiwa mashahidi wa kweli, hata mapepo, hata majini, hata mashetani watakimbia mbele yetu, watatoweka Bwana, kwa sababu tu Mashahidi wako Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya siku nzima imekuwa ya amani, ya baraka Bwana. Ndiposa hata jioni Yesu tunapotoka, ninaamuru damu ya Yesu Kristo kama ishara ya kwamba sisi ni mashahidi wako, kama ishara ya kwamba sisi ni mabalozi.
Jina la Yesu.
Tunapotoka, damu yako katika vipaji vya nyuso zetu, vipaji vya watoto wetu, vipaji vyetu Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunapotembea, wachawi, mapepo, waganga, majini wakakae pembeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Nyumba zetu tunatia chapa ya damu ya Yesu kama ishara ya mabalozi, kama ishara ya mashahidi wa Yesu Kristo. Funika nyumba ya mtumishi wako, watoto wake, wanawe na binti zake kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ikafurike na kulinda Bwana. Funika maisha ya watoto wako wa kike na wa kiume Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya siku njema, siku ya amani ambayo umetujalia Bwana.
Asante.
Tunapotoka tutangulie Baba, tangulia maisha yetu, ukalinde hata vile vyombo tutakavyopanda vikaponywe tangu sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu.
Roho za mauti, roho za ajali toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wale ambao leo hawakuweza kufika katika shamra shamra hizi, pengine ni wagonjwa, ni wadhaifu, Baba natuma uzima kwa kuwa umefufuka Yesu, natuma nguvu kwa kuwa umefufuka Yesu, wakapokee uzima katika mili yao, mifupa, damu na nyama, wakapokee uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Baba, kesho utatupa tena ibada nzuri ya kububujika na kufurahi mbele zako siku ya pili ya ufufuko wako Yesu. Mjalie kila mmoja kuwa mwaminifu kuja tena mbele zako kwa ajili ya kusikiliza maneno ya uzima, kukusifu, kukutukuza na kuabudu Bwana. Ninakushukuru Baba kwa kuwa utatenda, kwa kuwa utatimiza. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tumeomba na kushukuru. Amen.
Asante Bwana. Kesho tunafanya semina yetu saa 4 kamili kama tulivyotangaziwa, ili kwamba tupate kumaliza mapema, ili watu wa kuondoka waondoke kwa ajili ya majukumu ambayo wameyaacha. Watu wana majukumu mengi sana. Kwa hiyo naomba uwe mwaminifu basi kuja tena katika nafasi hiyo ili tupate kumaliza. Kesho bado ni holiday. Kwa hiyo tunaomba sana usikose, kwa sababu naamini kabisa kwamba tutakuwa na mambo mengi, na usikubali kabisa kuwa na mambo mengi kwa wakati huu, kwa sababu ni siku ambayo Mungu ametupa ili kwamba tupate kuitumia kwa ajili ya kujijenga roho zetu, ili tuendelee mbele na mambo mengine yanayotuhusu katika mwaka huu. Bwana